Hatimaye Rwanda imerejesha sheria ya watu kutotoka nyumbani katika mji mkuu wa Kigali kama mkakati wa kuzuia maambukizi zaidi ya virusi vya Corona. Shughuli nyingi zimepigwa marufuku zikiwemo biashara, ibada na mikusanyiko, huku pia watumishi wote wa serikali na sekta binafsi wakitakiwa kufanyia kazi nyumbani. Kadhalika, sheria ya kutotoka nje usiku itatekelezwa kuanzia saa 12 jioni. Serikali ya nchi hiyo imesema kwamba uamuzi huo umetokana na idadi kubwa ya maambukizi kuwahi kushuhudiwa, ambapo zaidi ya watu 4,000 wameambukizwa ugonjwa huo mnamo kipindi cha siku 50. Kutoka Kigali, kikao cha baraza la mawaziri kimetangaza sheria hiyo ya watu kutotoka nyumbani mjini Kigali na kusema kwamba watu wataruhusiwa kutoka tu ili kununua chakula au kwa ajili ya matibabu. Vinginevyo ni mtu awe na mpaka kibali maalum kinachotolewa na polisi. Shughuli za ibada zimepigwa marufuku pamoja na mikusanyiko ya kila aina. Biashara zote zimeamrishwa kufungwa isipokuwa bidhaa za vyakula, huku migahawa ikiruhusiwa tu kutoa huduma ya kupelekea watu vyakula majumbani. Kwa mara ya kwanza, serikali imeamuru watumishi wake na watumishi wa sekta binafsi, wakati awali iliruhusu asilimia 30 ya watumishi kufanyia kazi ofisini. Waziri wa Afya Dr. Daniel Ngamije amesema hali ya maambukizi inazidi kuwa ya kutisha na serikali haina njia nyingine ya kumudu kasi ya maambukizi ya COVID-19. Watu waliokufa ni 142, asilimia 65 yao waliokufa mnamo siku 50 zilizopita. Hii ina maana kwamba mnamo kipindi cha siku 50 zilizopita hali imekuwa ya kutisha, na ndiyo maana ili waweze kudumu kasi ya maambukizi kama wanavyoshuhudia, wamelazimika kuchukua hatua kali. Shule zote mjini Kigali pamoja na vyuo vikuu vya serikali na binafsi zimefungwa. Baadhi ya hoteli zitakazotangazwa zitaruhusiwa kupokea wageni kutoka nje ya nchi wanaokaa kwa muda mfupi, na kumewekwa marufuku ya kutotembea usiku kuanza kutekelezwa kuanzia saa 12 jioni hadi saa 10 alfajiri. Wagonjwa zaidi ya 3,500 bado wanatibiwa COVID-19. Serikali imesema mnamo siku mbili itapata madawa ya kusaidia wagonjwa mahututi kupona, ikiwa pia Rwanda iko mstari wa mbele kupata kinga dhidi ya ugonjwa huo. Ni kwa mara ya pili Rwanda kutangaza sheria ya kutotoka nyumbani kama mkakati wa kuzuia maambukizi ya COVID-19. Mara ya kwanza ilikuwa mwezi wa 4 mwaka jana, kabla ya kulegeza masharti hayo mwezi mmoja baadaye. Baadhi ya wananchi wasio na kipato waliishi kwa mgao wa chakula kutoka serikalini, lakini kulikuwa na malalamiko ya njaa. Innocent Mashauri, Mwananchi Digital.